Ndugu vijana wetu muhimu sana mliofika leo hii, mliofanya kazi kubwa huko mlikotokea, basi hii hasa ndo mantiki ya kusema tukutane hapa na tuweze kusaidiana. Na ukiangalia sasa hivi dunia imeamini kwamba wanawake ni viongozi. Kama vile wanavyokuwa wanawake ni wazazi, wanawake ni walezi, pia wanawake ni viongozi. Sasa hii hatujaitumia vizuri sana sisi, tukaona hasa. Na ukitaka umjue kama mwanamke ni yote hayo, angalia mama anavyofanya kazi nyumbani na pengine ameajiriwa, na mambo yote unaona anayapanga vizuri tu. Sasa na sisi tujue kwamba tunakwenda huko, lakini tuna mchango mkubwa sana wa kufanya, na alhamdulillah sote tumeenda shule. Kwa hiyo tujiulize, tutaweza tukafanyia nini hii jamii yetu, at the same time sisi wenyewe pia kuendeleza vipaji vyetu ambavyo tunavyo. Tumeitana hapa kwa nyote, tunaamini kwamba kila mmoja ana kipaji chake, ana uwezo wake. Kwa hiyo tunasema kwamba ukiweka vitu pamoja hivi, kila moja inaleta uzuri wake. Sasa naona tuangalie siku mbili hizi inshallah, lakini nawashauri sana tuanze kufikiria mbali, nataka tufanye nini? Na sometimes siku hizi ajira haziko rahisi sana kwamba tutegemee kuajiriwa na serikali au private sector ama social sector, haziko hivyo. Je, wewe mwenyewe unaona unaweza ukawa ni resource kiasi gani?
Anaitwa Mariam Amechum, ni mratibu wa mradi wa kuinua wanawake na uongozi, mradi ambao tunatekeleza hapa katika jumuiya ya wanawake, Chama cha Wanahabari Wanawake Tanzania TAMWA. Mradi huu ambao tunafanya na jumuiya tatu, jumuiya ya wanasheria wanawake Zanzibar ZAFELA, na jumuiya ya kutetea mazingira na masuala ya jinsia PEGAO ambayo iliyoko Pemba. Mradi huu umekuwa ukifanya kazi takriban una miaka 4. Moja ya shughuli yake kuu ni kuwajengea wanawake katika kushiriki katika masuala ya uongozi ili hatimaye waweze kuingia katika mabaraza maamuzi. Na lengo kuu la mradi ni kupata ule ushiriki au ile ongezeko kubwa la wanawake waweze kushiriki katika masuala ya uongozi, lakini pia kuingia katika mabaraza ya maamuzi na katika ngazi tofauti tofauti, kuanzia ngazi za halmashauri, lakini pia ngazi za taifa.
Kwa jina naitwa Imelda Lulu Urio, ni mshauri elekezi, na leo tuko TAMWA na lengo letu tunafanya mafunzo kwa wasichana ambao ni vijana ambao wana maono ya kuwa viongozi. Na lengo la mafunzo haya ni kuwasaidia kujengea uwezo kwanza wa utambuzi, lakini pia uwezo wa kutambua nafasi zao katika jamii na namna gani wanaweza kufikia kwenye hiyo azma yao ya kuwa viongozi. Na katika uongozi hapa tunawaangalia wasichana hawa kama taifa ambalo ndio tunalolitegemea. Na tukiangalia kwa Tanzania na baada ya sensa imeonyesha vijana ni wengi. Sasa tunawaangalia hawa, je, wanaweza kuwa na nafasi gani katika jamii na viongozi katika nafasi tofauti, ikiwemo kwenye taasisi za serikali, ikiwemo kwenye siasa, lakini pia hata kwenye asasi za kiraia. Kwamba je, wao kama viongozi wanawake na ni wasichana, je, wanaweza wakawa na mchango gani? Kwa hiyo lengo la mafunzo haya ni kuwasaidia kwa kuwapa uwezo, lakini pia kuwasaidia kufikiri ni aina gani ya kiongozi wanaweza wakawa na changamoto wanazokabiliana nazo na namna gani kwa pamoja tunaweza kutatua changamoto hizo ili wasikate tamaa, lakini pia kuwashika mkono pale ambapo wanapata changamoto hizi wawe na nguvu ya kwenda mbele.
Jina langu Zainab Saleh Salum, ni mhitimu wa ngazi ya mawasiliano ya umma katika Chuo Kikuu cha Zanzibar.
Ni mbunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Bunge la Vijana. Mafunzo mimi mara zote napata TAMWA, mafunzo ya uongozi, na mara yangu ya mwanzo kunipa mafunzo haya waliponiona kwamba naenda kukata tamaa katika nafasi ya uongozi ya urais katika Chuo Kikuu cha Zanzibar, na kuwa nilikuwa sina mwelekeo tena katika masuala ya uongozi, lakini wameanza kunifunza na kunifunza zaidi na zaidi katika masuala haya, ndio mpaka leo nikiwa na nafasi hiyo ya ubunge ambayo imenipelekea pia kuwa waziri wa fedha Bunge la Vijana la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini matarajio yangu maana yake kuzidi zaidi na zaidi, na ndiyo maana sio pekee haya kualikwa, lakini pia na kuwa kunanunua mafunzo kupitia online kwa ajili ya kujifunza zaidi namna gani naweza kuwa kiongozi mkubwa tu, sio katika zile ngome tu za wanawake, lakini katika zile nafasi nyingine ambazo tunaona kwamba wanawake hawawezi, basi mimi nipo tayari kuonesha mfano huo.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.